Socialite mkubwa kutokea hapa nchini Kenya, mwanadada Vera Sidika bwana amebarikiwa kupata mtoto wa kwanza wa kike na hii ni siku ya jana. Vera Sidika ni mwanamtindo na mjasiriamali kutokea pale Kenya ambaye amejipatia umaarufu kupitia television na vyombo vya habari kutokana na muonekano wake, lishepu lake lile na kazi zake anazozifanya. So siku ya jana tarehe 20 mwezi wa 10 saa 4 usiku amejifungua mtoto wa kike ambaye yeye pamoja na mpenzi wake ambaye pia ni star muziki pale nchini Kenya, Brown Mauzo, wamempatia mtoto jina huyo Asia ama Princess Asia Brown. Kupitia ukurasa wa Instagram, Vera Sidika ameelezea furaha yake kwa kuposti siku na saa aliyofanikiwa kupokea mtoto wake huyo, akishia safari nzima ilivyokuwa kuanzia amefika pale hospitali. Kupitia Insta story ameelezea kwa nini alichagua kujifungua C-section, yani kwa operation. Lengo lake lilikuwa ni kuepuka maumivu makali. Alishia maneno aliyosema kwamba yoyote aliyesema kwamba C-section ni mbaya na ina maumivu sio kweli. Sikupata maumivu yoyote na nimeamka fresh. Nashukuru Mungu nilifanya maamuzi sahihi. Vile vile alishare picha zake za baada ya kutoka chumba cha upasuaji. Ni kweli yuko fresh kabisa. Congratulations to you Vera Sidika and Brown. Unajua siku hizi bwana Elson D Jackson wanakwambia maisha ni uchaguzi mwenyewe, unachagua unataka kujifungua kwa uchungu ama vipi.
Oh yeah. Nachagua.
Sasa dada huyu anasema mimi nilishakataa, sitaki kupata tabu sana.
Oh yeah.
Tangu nyuma alituambia kwamba mimi nitajifungua kwa operation. Kwa hiyo amepanga kabisa.
Operation. Kwa operation yenyewe.
Ndio hiyo sasa C-section tumefanya siku ya jana. Kwa hiyo ni kwamba unaangalia siku zinakaribia za kufika kujifungua, wanakupeleka, wanamtoa mtoto bila wewe kupata maumivu yoyote.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo dada huyu ametuonyesha jamani, mimi nimechagua hiyo na nimeenjoy.
Ah.
Okay, mimi niko na hizo mbili kubwa hapa Marekani na furahi guys. I hope mmeenjoy na thank you for listening.
Ule muda wa kuipa nafasi burudani izungumze ndio huu. Mitaa imesimama kuipisha the storm. Tunaiteka mitaa, tunaimiliki mitaa. Vibe lako tunalibusti hapa ndani ya dakika 120 za kimbunga cha alasiri. Oh yes.
87.5 Kili FM.